Na hizi nywele zako ni chafu. Ulipeza lini blow dry?
Hata sijui dadangu.
Eh, dadangu nayo osha nywele. Eh, yaani sijui zinakaa kama nini yani.
Sasa wewe utanisuka ama utaanza kusema sema sijui anisema nini?
Sasa nisipokuambia mimi shoga yako, nani atakwambia?
Haya basi, yaishe.
Sawa, keti nikusuke basi.
Alafu shogangu, bwana siku hizo onaje?
Kumbe nao umewaona eh?
Haeleweki kabisa yani. Biashara imekuwa mbovu. Alafu mtu yani umdate siku moja alafu anakuacha. Sielewi yani.
Nikupe umbea shoga yangu.
Nakusikia shogangu. Nipe umbea.
Kuna mdada mwingine kule mtaa wa kati ana mtaalamu wake, akwambia kila bwana atakayemtaka, kila bwana atakayemfuata ni hapa, awe wa nyumba awe wa gari, yaani hawana usemi kabisa.
Si ushirikina huo sasa.
Sasa shoga yangu, hapa mjini bila kuroga, ndio maana hata tunapata vibwana vinyavieleweki.
Mimi nakushauri tumfikie huyo shogangu. Kwani unapajua anapokaa?
Ndio napajua, alinielezea kila kitu huyo mdada.
Changamka changamka basi tumfikie.
Sawa.
Ya bunayya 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 ya bunayya ya bunayya.
Karibuni sana,
Mbona mganga haonekani sura? Tulia, huyu ndo mganga mwenyewe.
karibuni sana. Hapa ndo kwa mganga Chikope.
Mganga, tumekuja, tuko na shida.
Najua matatizo yenu, mwasumbuliwa na udanganyi, si ndivyo? Hapa ndo kwa mganga Chikope. Najua mnasumbuliwa na udanganyi, ila msijali, mshafika. Nitawapa dawa, na hiyo dawa itawasaidia.
Shukuru mganga.
Nitawapa dawa pia na masharti.
Hiyo ishafika tayari. Tawapa na masharti. Ikiwa mwenda nyumbani, msiangalie nyuma wala kusalimia mtu yoyote.
Sawa mganga.
Mnaweza kwenda.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Karibuni. Mama wewe nakupenda danga langwe. Mama wewe nakupenda danga langwe. Ah, wewe nashukuru nimejua kisa salio. Ela ombe shida mimi sina salio.
Wa mwana mtemi.
Fresh niambie.
Fresh inakuwaje mwana?
Fresh bwana niambie.
Ah, potea kweli mwana.
Na nimepotea ama wewe ndio umepotea bwana?
Si tupo sikuoni mtaani.
Ah, mwanangu wazingua, yani sikuoni kabisa, yani mazee, yani hata
Sawa niambiaje mwana, uko na mchongo ama?
Ah, mwanangu, unajua mambo yetu kule kubabaisha bwana.
Ah.
Ah,
Sasa mwana juzi.
niambie bwana.
Juzi ulikosa kule kijiweni mwana.
Kule kule tu.
Eh.
Ah, nilikwambia.
Sasa tukiwa na masela pale.
Uliendaje? Eh,
Si askari akatokea pale mazee wenyewe tunataka kuchoma ganji zetu wenyewe pale tumejipanga fresh.
eh.
Tutamshemisha tumuelewi sisi.
Mwanangu nilikwambia bwana fresh kabisa ile benzi ya pale mazee ya.
Sasa mwana hiyo ilikuwa kama shtukizi mwana.
Eh?
Ndio tulifanyaje?
Eh,
Alikuja akashika mmoja pale.
eh, eh.
Sisi wengine tuka react tukajam mazee.
Tayari.
Na hatuwezi kubali mwenzetu aende tu hivi hivi.
Unaona sasa dogo, nilikwambia kuhusu ile kijiwe, ile si maskani.
Sio hivyo mwana.
Maskani ni huku. Sasa ikakuwaje sasa pale kijiweni hiyo
Ndio afande pale akataka kunini kutufundishia nini nini, anataka vita na sisi, anataka achukue mmoja wetu pale.
tayari kamtembezea, mi naelewa mambo yenu hayo, naelewa fresh.
Mazee lakini mimi tukamnyorosha kisawasawa. Wase unasuelewa.
Alafu sasa mi niko na mishemishe zangu pale mazee, nimeongea na bigi fulani pale, zikiingiliana mazee, mi nitakucheki, si unaelewa yani,
Ah. Wacha. Naaminia mimi, naaminia mkali.
yani kama yani
Hiyo kama itakuwa sawa, usikose kunijibu mtu wangu.
mwanangu
Fresh.
sawa.
Ndiyo mama. Ndiyo mama, ndiyo mama. Ndo manake na mwanao napambana mjini. Naelewa hali yako mama. Naelewa hali yako mama. Fedha na ndio maana nimekutumia kiasi kitakukimu katika mahitaji yako madogo madogo. Mama, nikipata kiasi cha fedha kingine nitakutumania. Haya mamangu, wasalimie na wadogo zangu. Haya. Haya mama. Haya.
Haya dada, panaliwa nini asubuhi hii?
Pana chakuliwa hapa? Pana 200 hapa. Naona bora uchukue. Ununue kama maandazi, mkate na chochote cha kuliwa asubuhi.
Nimekuelewa.
Sawa, acha na mimi nifanye fanye usafi.
Hey, sister samani.
Bila samani.
Mambo.
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa Anifa.
Anifa. Mimi naitwa Seli. Natokea hapo mtaa wa kati hapo. Sasa nilikuwa naomba unipatie muda wako kidogo, nataka niongee naye.
Okay, nakusikiliza.
Okay, asante kwa kunipatia muda wako. Kwa ukweli mimi nimezunguka sana katika hii nani, lakini nimetokea tu kuvutwa naye. Ni wengi wenye nimewaona, lakini hakuna mtu mwenye ame attract moyo wangu isipokuwa tu wewe. Kwa kweli nimevutwa sana naye.
Mbona sikuelewi? Wamaanisha nini?
In short, mimi nakupenda. Nimetokea tu kukupenda na siwezi kuendelea kuficha ukweli wangu.
Nipenda? Wanipenda pendaje bwana? Mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Mambo yenyewe hata sijazoea.
Usijali. Sisi tutaenda tu taratibu, nitakuelekeza na kila kitu kitakuwa sawa. Kama vipi wewe niachie tu namba yako alafu mimi nitakucheki.
Simu tena. Mbona mi sina simu?
Ah, pia kujaharibika kitu. Kama vipi wewe nielekeze mtaa kwenye wakaa alafu mimi nitakutafuta.
Okay, mi naishi kwa dadangu. Yusra. Mtaa wote wanamjua.
Okay, sawa, basi nitakuja nikutembelee. Nikusalimie hapo. Hata kama ni story.
Okay, sawa, karibu.
Okay, sawa, lakini Anifa, jua nakupenda sana, sio utani. Bye.
Hongera sana kijakazi wangu kwa kuweza kuwashawishi wale mabinti. Naona kabisa hivi karibuni ulimwengu wote utakuwa chini yangu, unaenda kuwa chini yangu.
Wote chini chini ya.